Kila ifikapo tarehe 21 mwezi Mei, ulimwengu huadhimisha siku ya kimataifa ya utamaduni. Ni katika kuthamini na kuendeleza utamaduni wa Zanzibar na shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya siku hiyo iliyoadhimu duniani, Jumuiya ya Mtandao wa Kitamaduni Zanzibar NECOC imeanza rasmi ziara za kutembelea vijiji vya kitamaduni kwa lengo la kuamsha ari ya kuendeleza tamaduni, kuzitangaza na kuzisimamia kwa maslahi ya vizazi vijavyo. Leo hii jumuiya hii imetembelea kijiji cha kitamaduni cha Bweleo nje ya mji wa Unguja na kujionea kwa namna gani jamii hiyo inaendeleza utamaduni wa Kizanzibari. Katika makaribisho, wenyeji walikuwa mstari wa mbele kuzungumzia ni kwa namna gani kikundi cha kitamaduni cha Tulikotoka kinavyoendeleza mapishi ya asili visiwani Zanzibar.
Kuna mambo ya kiasili ambayo wanayaonesha kwa vizazi vyetu vya sasa ili kujua watu walitoka wapi na wanakwenda wapi. Sasa wengi katika vijana wetu sasa hivi wanakwenda katika ulimwengu wa teknolojia, lakini hii teknolojia inatufikisha mahala hapa sasa wanapotea kwa kutumia hii mitandao ya simu, kutizama hizo TV kama alivyozungumza wenyewe awali. Lakini kuna sehemu ambayo ya asili ilikuwa ikatumika ya kivazi. Hii mimi katika umri wangu si mkubwa sana, lakini nimeikuta. Na kwa kweli baada ya mapinduzi serikali ilipiga marufuku kwa sababu kulikuwa kuna kitu ndani yake walikuwa inalazimishwa tu kutumia, lakini tujue kwamba huu utandawazi ulivyo umetufunua kuchagua mavazi ya mtu anayoyataka mwenyewe ambayo yaendane na silka za nchi.
Tumeamua bora hivi vyakula tuwe tunapika, tunavionesha, pia ni biashara. Kwa sababu vyakula hivi hapa wazee wetu walivyokuwa wakitumia walikuwa hawapati maradhi sana. Lakini tumegundua kwamba kutoweka kwa vyakula vya asili ndio maana maradhi mengi yamejitokeza. Kwa hiyo ndio tumerejesha hivi hapa na watoto wetu wapate kujua.
Sisi baada ya kuona serikali inatilia mkazo masuala ya utalii kwa wote hasa vijijini, tukaona sie tuelekeze ushirika wetu katika mazingira hayo, na zaidi ukizingatia kwamba kijiji cha Bweleo kiko kilomita chache kabla Fumba, ambao lengo kuu la serikali maeneo haya yote kuyafanya mji mpya wa kisasa. Kwa hivyo katika mtazamo huo tumeona sisi tuelekee huko.
Kwa upande wao, viongozi wa jumuiya ya NECOC hawakusita kuzungumzia azma yao ya kutembelea kijiji hicho cha kitamaduni sambamba na matarajio yanayoweza kufikiwa endapo utamaduni wa Kizanzibari utadumishwa.
Lengo halisi la Jumuiya ya Mtandao wa Tamaduni za Kijamii NECOC kufanya ziara katika kijiji hiki cha Bweleo ni suala la utamaduni na shamra shamra za maandalizi ya siku ya utamaduni duniani ambayo inaadhimishwa kile ifikapo tarehe 21 mwezi wa 5. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya utamaduni tumeona ni jambo jema na busara kuweza kuiadhimisha siku hii kwa sababu ni siku muhimu. Utamaduni unagusa maisha yetu kila nyanja kabisa. Tunapokosea tunakuwa tumekosea taswira nzima kabisa ya maisha yetu. Kwa hiyo sisi tumeona leo tuje Bweleo na tukae na wazee wa kijiji cha Bweleo. Wamepitia mengi, wameona mengi, wao watatueleza tumetoka wapi, wapi tulipo na mwelekeo halisi wa utamaduni wetu huko mbele tunaelekea wapi.
Ziara hii tukumbuke kuwa ni moja miongoni mwa tunasema ni kudumisha au kuendeleza ule utalii wa ndani. Kwa hivyo kutoka kule nyumbani mjini na kuja hapa katika kijiji cha Bweleo tumekuja kufanya utalii wa ndani, lakini vile vile tumekuja kwa lengo la kuja kuadhimisha ile shamra shamra za kuelekea katika siku ya urithi duniani.
Ziara hii ya NECOC kijijini Bweleo imepambwa na michezo ya watoto yenye asili ya Kizanzibari sambamba na vyakula mbalimbali ambavyo hupikwa na akina mama wa kikundi cha Tulikotoka.
Wanazi, wanazi, mwenzetu, mwenzetu, kapondwa, kapondwa.
Kucheza mchezo wa nage, nage ya vifuu inaitwa, ambayo watu kuna timu mbili, mfano unaweza kuita timu Magufuli, timu Tisheni. Mchezo ule unachezwa mmoja na wengine wanalinda timu ambayo inataka ushindi, wanagombania ushindi, wanapanga vile vifuu vile. Lakini sisi leo hatujatumia vifuu, tulitumia vibao, na wengine wanakaa pembeni, timu ya pili wanalinda.
Ni vitu ni vingi na kila siku vinazidi. Lakini je, vitu vinavyofanya utamaduni uwepo Je, vingapi? Kama ni timu huku sisi tumejitayarisha vipi? Lakini timu ya kuharibu utamaduni ni kubwa sana na vifaa vyake ni vingi sana na kila ukacha vinazidi. Je, sisi tunaong'ang'ania uwepo na je, tumejitayarisha vipi? Timu yetu iko vipi? Vifaa vyetu vipi? Mafunzo yetu yako vipi? Sasa hapo ndo niliposema kuwa tuna kazi kubwa ya kufanya.
Sasa hakuna shikamoo, salamu aleikum, shikamoo haiko, na ni utamaduni. Unasema hakuna shikamoo. Zamani mtu anakuwa hakuna kwenda njiani, mzee unampokea. Utamaduni wa zamani hukumpokea, unasubiriwa akupige mkwaju. Lakini sasa hivi ukampiga mkwaju mtu anakungojea mtoto wake, kwa nini unampiga? Unasikia? Hayo ndio hayo mafupi.
Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya utamaduni duniani, jumuiya ya NECOC imepanga ziara kama hizi za kitamaduni katika wilaya zote visiwani Zanzibar kwa lengo la kuwatambua wadau wa vijiji vya kitamaduni visiwani humo sambamba na kushirikiana navyo kwa lengo la kudumisha utamaduni wa Zanzibar.